Unaruka maeda tu leo.
Doumbia.
Kwema?
Doumbia.
Kwema.
Doumbia.
Salama.
Doumbia, salama ndugu yangu.
Au mwingine anasemaje?
Alhamdulillah, si wewe kaka.
Tupo vizuri.
Nipo hewani, nipo mjini kaka.
Bwana, ni kama vile ukija kuangalia leo hii of course Simba wameshinda goli 1-0, lakini ni kama vile mbele kulikuwa kufanyi kazi katika upande wa kuingiza magoli, hatimaye nyuma ndio kumefanya kazi.
Mtoto wa mjini sisi.
Ture katia kambani, waliokuwa mbele wameshindwa kufanya hiyo kazi. Mchezo umeuona?
Nimeuona kaka, nimeuona mchezo.
Muonaje?
Nimeuona, japokuwa juu kwa juu lakini nimeuona. Masikitiko tu pale kaka.
Ni masikitiko.
Masikitiko yani. Yaani nikikwambia masikitiko na maanisha yani. Hakuna mshabiki wa Simba aliyefurahia mechi ya leo. Kiukweli kabisa. Naongea kwa upole. Yaani sitaki hata kuchafuka yani.
Hakuna.
Hakuna mshabiki wa Simba aliyefurahia mechi ya leo zaidi ya pointi 3 tu basi.
Kwa nini?
Raza hauna.
Mpira leo hauna raha.
Hauna laza. Naongea kwa upole, hauna laza. Mpira wa leo Simba hauna laza.
Okay.
Hakuna mshabiki wa Simba aliyeshangilia Simba ubora wake leo zaidi ya goli tu na pointi 3 basi.
Ndio tushangilie. Lakini kuenjoy boli labda lile biliani
Hapo nitachafuka. Waenjoy kwa lipi?
pila biliani lilopigwa dhidi ya Costa.
Pila biliani liko wapi kaka? Kaka mpaka kocha mwenyewe nje ajishangaa. Kuna pila biliani pale?
Ajishangaa vipi?
Kocha mwenyewe nje anajishangaa pale.
Kwamba
Kuna pila biliani kweli? Na Doumbia katoka dakika ngapi?
dakika ngapi?
Karibia 70 huku inakwenda.
Si mtu na nusu.
Soma nisoma, mtu na nusu yuko wapi kaka? Watashapigwa hela bwana.
Kachangamka.
Usinichefue bwana wewe.
Kachangamka.
Kachangamka yuko hapo, watashapigwa hela pale kwa upe. Hakuna hata ubishani pale.
Inaonekana kuna kitu leo amekiona kocha kwa nani Ibrahim Doumbia mpaka akaamua kumwanzisha mpaka dakika hizi.
Kakiona kweli sikakosa goli mpaka dakika namtoa. Mimi hilo sikatai, kakiona kweli hicho kitu. Yaani ukikiona mpaka mtu anamtoa, kakiona kitu kweli kocha. Na kama hajakiona yule kocha atakuwa mzungu mweu.
Kuna kitu. Oh.
Kama hajakiona kitu kwa Doumbia atakuwa mzungu mweu, sio mzungu mwenye akili.
Kumbe.
Serious mimi nakwambia. Yaani kwa Doumbia pale ukitegemea ni striker atakupa ushindi na magoli pale sifuri.
Sio kumtegemea kwa.
Kwa hiyo striker akiwa kwenye goli anapigwa cross, anajijua yeye mrefu, afu anaruka juu. Huo mpira utaingia chini kweli?
Lazima uruke.
Wapi?
Lazima uruke ndio.
Tazama na wewe mwenyewe una urefu gani? Ingelikuwa mfupi size ya wenzake ungesema kweli striker anaruka juu na kufuata mpira. Sasa lile ni refu, linaruka juu kufuata nini? Hata mwenyewe anajitambui yani, anaruka juu kufuata nini? Na ndio maana mipira mingi akipiga kichwa inagonga mwamba nje, kwa sababu anatumia nguvu nyingi kuruka juu. Pale striker hakuna, tusilazimishane.
Msilazimishane.
Tusilazimishane pale striker. Yaani kuna mwana Simba yote muulize, wale wenye uvumilivu, wale wana Simba wenye uvumilivu moyoni. Kama sisi tunamvumilia huyu mechi zetu 10, 50, 5, 30 na ngapi? Haya, kwa Doumbia anamvumilia ngapi?
Zote.
Wamepigwa pale. Na game ya leo uwezo binafsi wa Ture basi. Na hesabu ile aliyofanya kocha, ali watu kushinda mechi kawaweka nje, mmenisoma eh? Kaja kuwaingiza tayari Simba ishazoeleka. Goli lenyewe papatu papatu. Sema Ture katumia urefu wake. Kile kichwa katumia urefu kapinda. Tuache ushabiki, kajipinda pale mchezaji katumia nile kajitoa.
Kwani ukiangalia squad nzima ya Simba, I mean Simba nzima, unaionaje kwa upande wako wewe? Ipoaje yani?
Simba mbovu bwana, songopeane hapa.
Simba mbovu.
Na kesho kutwa wanakwenda kimataifa. Wanakwenda kimataifa.
Ipo. Ndio.
Kwa Simba hii unaiona kweli kwa mfumo. Hata kama tunasemaga wenzetu wana bahati, kweli kwa hii kweli hii.
Yapo.
Hii tuliona na cost kweli hii. We. Tusitafute ubaya Mungu, pale hamna Simba kwenda kutuwakilisha mwaka huu.
Unaiona wewe?
Mimi naiona kipigo tu na kurudi nyumbani, hamna kingine. Tufichane nini? Sio usajili uliofanya wenyewe huu. Huu ndio usajili uliofanya wenyewe.
Kimataifa wataboy.
Mimi naona kabisa kwa mtazamo wangu hapa hakuna. Kwa kama hajabadilika Simba hii kimataifa hawatoboi.
Sasa
Kivyo vyote vile wanarudi mapema.
wabadilike kitu gani wakati Simba imara?
Simba imara wapi? Simba ya hatua tatu tu basi akiingia ndio mechi Simba inachezeka.
Na.
Kaingia Mpanzu, kaingia Ture, kaingia na yule nani huyu?
Nani?
Nani huyu? Aliingia hesabu iliingia Mpanzu, Ture na nani? Hesabu iliingia ngapi? Watatu vile. Mpanzu, Ture na nani pale mbele pale?
Kuna Uhuru, kuna Rivasi, kuna nani?
Na Hura. Na huyo Eula. Hao watatu hao.
Au combination yao ndio inachangamsha Simba wakiingia. Nikashangaa mimi kocha kawacha mpaka dakika 70. Alikuwa anampima nani uwezo? Doumbia sifuri toa sifuri. Hakuna point hata moja kwa Doumbia X.
Kaleto alikuwa anapimwa.
Huyo naye Mutale alichangamka.
Nani?
Huyo Kalesti ni Mutale alichangamka.
Oh, Kaleto.
Ana madhara gani?
Anaondoka.
Huyo speed hata Kisinda alikuwa hivi vile vile. Kwani umemsahau Kisinda wa Yanga?
Nakumbuka.
Tulimsifia vipi? Anakimbia huyo mpaka nje ya uwanja ndo Kalesto huyo. Kwani hajakuwepo tangia mpira unaanza?
Alikuwepo.
Simba ilipata goli?
Hapana.
Hapana, Simba ilikuja kupata goli baada ya kuingia hesabu hizi. Ina maana pasipokuwa na hesabu hizi, huyu Gue naye hana kazi, chenga nyingi, maamuzi yakienda azimu.
Ina maana kwa upande fulani hii Simba labda ni au ni
Mimi nilihisi kule wageni leo. Haki ya Mungu, mimi nilihisi Simba kule wageni.
Kuna tatizo pale.
Mimi nilihisi Simba kule kwa Meja sehemu hiyo. Nilihisi leo wageni wao. Kuna haja gani ya kupeleka mechi kule wachezaji hawana pumzi?
Leo kwa matatizo.
Ni alisoma kwa mimi ninakwambiaje? Kama si wachezaji wa Simba wavivu, mfumo wa kocha mbovu. Hivi vitu viwili tizama. Kwa sababu si anawafundisha. Wanachofundisha sio wakifuata na wanachokifuata sio wakifanya, ndio matokeo tuliona dakika 70.
Ndio.
Striker Doumbia.
Ndio.
Kaiso si Kaiso yupo pembeni winga. Kuna goli lilipatikana pale. Coast imepigwa hadi katika haijashinda hata mechi moja. Anakutoa jasho mtu mzima tena kwako.
Wanakuambia
Aibu bwana, waende bwana, wajui bwana.
Wanakuambia Haaland wanakuambia Doumbia ni Haaland mtupu.
Huyo Haaland wa motoni sio wa peponi. Maana hata motoni huko utakuwa kina Haaland wengi.
Wapi Man City?
Huyo hamna wewe utana motoni ni mtangazaji. Kama Doumbia atakuwa ni Haaland wa motoni. Washabadilisha jina sasa hivi. Maka kwa muitaga nani ule? Kuna jina kwa muitaga alivyokuja yani. Kuna jina la Ulaya nao limuita nani huyu mchezaji nani huyu? Yule black yule si Senegal yule. Kapikafana nayo si mshikaji huyo. Walimuita muita sana sasa wamekata lile jina. Wamebakisha Doumbia tupu. Wasubiria goli si Osimhen huyu hapo. Haya huyu ndio Osimhen kweli, hata Osimhen mwenyewe aonyeshe clip za jamaa sasa kaandamana kiamu. Akasema natiwa aibu huko.
Sasa unaona nani?
Huyo Osimhen mwenyewe azione clip za Doumbia ambao anamfananisha kwa Tanzania. Anaweza akasema hiyo sio ligi, makapu tu. Live nakwambia.
Wewe ufanisha Osimhen?
Nani?
Wewe.
Huyu. Huyu.
Doumbia.
Kwanza ana ubora wa kucheza ligi kuu ya Tanzania. Hapa pesa tu imetumika ovyo.
Wewe kumwangalia Osimhen unamfanisha mchezaji gani labda mkubwa mkubwa labda?
Kwa wapi? Kwa Tanzania? Kangwanda.
Osimhen anafanana Kangwanda.
Kwa mpira unipishe au kwa sababu yule ipo nje.
Kangwanda huyu.
Kangwanda mtu kaka.
Mimi nimekuuliza.
Kangwanda ni mtu. Nimekwambia Kangwanda ni mtu. Hatuna masiala. Yule Kangwanda ni mtu.
Nimekuambia unamfanisha na nani huyo Osimhen wa Bongo?
Huyu wa Bongo? Huyu kucheza ligi kuu Tanzania bahati mbaya, madalali wamepiga hela hapo. Kaka unielewi?
Ni bahati mbaya
kucheza ligi kuu. Unajua je kuambia hii ligi ishakuwa kubwa. Afrika ni ngapi? Ni ya 6. Umeelewa? Katika ligi ambazo zinatumia VSR Afrika, Tanzania sidhani kama sio ya 3, ya 4 au ya kwanza au ya pili. Umeelewa? Ni ligi ya sasa hivi imesimamika katika viwanja bora. Umeelewa? Viwanja vichache ni vibovu, lakini viwanja bora. Hapo mimi maua yao nawapa. Kwenye ukweli mimi nitakupeni maua yenu TFF na bodi ya ligi. Kwenye swala la viwanja bora mwaka huu mmetuonyesha mmeimprove aina kiasi gani.
Okay.
Umesoma? Yaani kwenye viwanja mimi nawapa gudi, mmeimprove. Sijaona kiwanja kibovu mpaka sasa hivi kichochezewa ligi kuu ya Tanzania NBC.
Ina maana ukiachana na huko, itoshe kusema kwa upande fulani Simba sasa hivi ni kama vile matatizo fulani ama namna gani vipi?
Yaani viwanja ni bora, Simba ni mbovu. Si umenielewa? Simba nimekwambia tatizo kama sio mfumo, wachezaji wa Simba ni wavivu. Wavivu. Yaani mtu yoyote anatazama Simba kama mechi hii Simba na Coast, kichoifanya Simba ikose goli mpaka dakika 70, uvivu wa 90%. Wavivu. Tazama walioingia ambao wanajua kukimbia na kuforce goli. Goli limepatikana ndani ya dakika 10 tu walivyoingia. Ilipatikana goli. Chuma kimeingia. Lile ngamia lile lilikuwa linakosesha magoli, lile ngamia lile. Wamelitoa tu ngamia lao wakapata goli. Doumbia alifananisha na ngamia. Mchezaji gani tunamfananisha na Doumbia? Sifananishi striker yote aliyekuja mbovu Tanzania Waliopita tuliwacheka, lakini huyu jamaa kati ya fora.